Uangalie namna ya kuwapa special money kwa ajili ya kuwasaidia wafanye kazi vizuri pale, na ile itumike kama motivating agent, kwa sababu kama watakuwa wanashinda wako hapo hapo kwenye call box, nao wangependa hata saa nyingine wakae barabarani vizuri. Kwa hiyo uwape posho maalum, na kwa jeshi la polisi lisingeshindwa kupata posho maalum kwa vijana wachache wanaokadiriwa 100 ambao wanafanya kazi kubwa ya kupambana na ujambazi katika nchi yetu. Lakini pia lazima wawe protected, kwa sababu majambazi nao wana mbinu nyingi. Kule kuwajua nako ni riski kwa maisha yao. Ni vyema tulinde ili kusudi mradi huu ambao ni tegemeo kubwa katika usalama wa nchi hii uweze kwenda sawasawa. Huu mradi unatumika kama control experiment. Ukifeli maana yake tumefeli wote. Na mimi na matumaini makubwa katika mradi huu. Hata hawa waliotoa fedha zao kwa ajili ya kufadhili mradi huu wana matumaini makubwa kwamba mradi huu uende vizuri kwa kupambana na ujambazi. Lakini hata hawa hawa waliotoa msaada wakitokana na ujambazi muwashike tu hivyo hivyo. Lakini bahati nzuri hawa wametoa msaada wakijiamini kwamba hawawezi wakafanya mabaya. Kwa hiyo Mheshimiwa Kimei, rafiki yangu bwasheshe ni ngapesa washonko renti yani huko, mimi situmbui, lakini watu hujitumbua wenyewe kutokana na dhambi zao na makosa yao. Kwa hiyo Mheshimiwa IGP na ndugu viongozi wa jeshi la polisi, nasema kwa dhati kabisa kwamba nina imani kubwa na programu hii, nina imani kubwa na jeshi la polisi, na mimi nawapongeza sana. Lakini nawapongeza sana Presidential Delivery Bureau, mwakilishi wake yuko hapa na watendaji, kwa mfano mzuri wa big results nao kuonekana kwa waziwazi, kwa sababu Watanzania wanataka kuona badala ya kuona tu kwenye documentation. Kwa hiyo you have started it well, na hongera sana. Ndugu zangu wananchi, napenda nitoe wito kwa wananchi wote wa Tanzania, na kwa niaba yenu mliohudhuria hapa mkawe mabalozi wa Watanzania wengine, endeleeni kuliamini jeshi la polisi, endeleeni kushirikiana na jeshi la polisi, endeleeni kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ili Tanzania yetu iendelee kuwa salama. Kwa ushirikiano wenu mkubwa mtakaotoa kwa jeshi la polisi, nina uhakika tutaweza kushinda masuala ya ujambazi na masuala ya uharibifu na uhalifu unaotokea katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Waziri umezungumza, Mheshimiwa IGP umezungumza, na viongozi walionitangulia wamezungumza, kwa sababu mhalifu yoyote anaishi miongoni mwetu. Inawezekana hata hapa wengine wako wanatusikiliza na wamekuja kujifunza jinsi ya mpango unavyofanya kazi. Kwa hiyo ni lazima tuwafichue hawa wahalifu ili Tanzania yetu iwe ya amani, tuishi kwa salama na watu tuwe na uhuru wa kufanya biashara zetu, kwa sababu mahali ambapo hakuna amani hakuna biashara, hakuna siasa, hakuna hata kwenda misikitini, hakuna hata kwenda makanisani, hakuna hata harusi na mambo mengine yote. Amani na usalama ndicho kitu muhimu Katika maisha ya Watanzania wote. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi, ndugu zangu, tushirikiane kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu, tushirikiane kwa kikamilifu kwa nguvu zetu zote, tukishirikiana na jeshi la polisi ambalo limeamua kuonyesha njia nzuri kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania na usalama wa Watanzania wote. Ni kweli hakuna sababu kwa Dar es Salaam maduka kutokufunguliwa usiku. Hakuna sababu kwa Dar es Salaam kutokufanya biashara usiku. Lakini inawezekana wafanyabiashara wanahofia usalama wao. Kwa hiyo tujenge mazingira hayo ya kuhakikisha Dar es Salaam panakuwa salama. Lakini pia wito wangu mwingine, Mheshimiwa IGP na ndugu viongozi pamoja na waziri, tuangalie sasa kwenye black spots katika miji yetu, tufunge CCTV cameras. Na hivi vitu sio vigumu sana na wala sio very expensive. Hivi navyo tukivioanisha vizuri katika programu hii, nina uhakika tunaweza kupunguza kama si kumaliza kabisa matatizo ya wizi na uhalifu. Kinondoni ambayo tuko leo hapa ndiyo inasifika kwa kuwa na uhalifu mwingi katika nchi hii. Katika information nilizonazo kwenye mwaka 2012 palikuwa na uhalifu zaidi ya 4410. Ukapungua kidogo kwenye mwaka 2013 pakawa na uhalifu 7924. Kwenye mwaka 2014 ukapanda juu tena pakawa na uhalifu 8095. Kwenye mwaka uliopita uhalifu katika wilaya ya Kinondoni umepanda umefika 8804. Kwa nini 2012 ulikuwa hivyo na kwa nini 2013 ulishuka? Inawezekana kuna factor nyingi. Labda RPC aliyekuwepo mwaka 2013 alikuwa anajituma vizuri, aliwashirikisha watu wake vizuri, au ilitokea tu kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu kwamba uhalifu ulishuka. Lakini inawezekana kuna sababu za msingi, sababu ninyi mnazijua. Kwa hiyo niombe kwamba mpango huu ambao tumekuja kuuzindua leo na tumeanzia hapa Kinondoni, sitegemei na viongozi wote walioko hapa na wananchi hawategemei kwamba kwenye mwaka 2016 na miaka inayokuja uhalifu katika wilaya hii ya Kinondoni uendelee kupanda. Badala yake utashuka, na ukishuka ndio itakuwa reflection ya kweli ya mpango huu mnaofanya. Ukipanda maana yake patakuwa hakuna sababu ya kuwa na mpango huu. Challenge ni kwenu, majukumu ni yenu na wajibu ni wenu, lakini pia Watanzania wote na wananchi wa Kinondoni na Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla tuna jukumu la kuhakikisha uhalifu unamalizika kama si kupungua kabisa. Na bahati nzuri nasikia katika kupiga simu ni simu 111, si ndio? Au 112. Ukisahau 111 unakumbuka 11 na ile 2. 111 112. Tuzitumie hizi simu kwa ajili ya kuhakikisha.